Kitanzania ambao wameratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa lengo la kuwapa ujuzi wale wanaohitaji ujuzi, ili baada ya kupata ujuzi huo wakaendeleze kazi hizo. Tanzania nzima tuna vijana wasiopungua 45,000 tumewasambaza kwenye vyuo vyote vya VETA Tanzania pamoja na vyuo vya Don Bosco Tanzania nzima na baadhi ya vituo vya SIDO Tanzania nzima kwa lengo la kwenda kupata ujuzi wanaohitaji. Lakini hatukuishia tu kwenye vyuo hivi vitatu, wengine tumewapeleka maeneo ya utalii, maeneo ya hoteli, pale ambako wanapata ujuzi wa kutoa huduma. Chuo hiki cha Busokelo hapa Lufilyo ni mojawapo ya vyuo tulivyovichagua ili kupokea vijana wa maeneo haya: Rungwe, Kyela, Chunya, Ileje, Mbeya mjiji na wengine wako pale Mbeya, tumewasambaza. Na hapa tulitaka tulete vijana 173, lakini ambao wako leo ni 127. Ni matarajio yangu kwamba vijana wote waliopata nafasi hii hawataipoteza. Kwa tumeleta vijana hawa 127 walelewe hapa, wafundishwe hapa, wapate kujua ufundi anaotamani yeye mwenyewe hapa. Kama anataka kuwa fundi mjenzi ajifunze VETA, anataka kuwa mkulima ajifunze hapa, anataka kuwa fundi seremala kama nilivyoona kule ndani ajifunze hapa, fundi cherehani kama nilivyoona kule ndani hapa, wa kiume na wa kike.
Mafunzo yanayotolewa yanatoa fursa ya wanafunzi kuweza kuajiriwa, lakini pia hata kujiajiri kulingana na mitaala ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mafunzo hayo, ili kuweza kusapoti sera ya serikali kwa ajili ya haya mabadiliko katika masuala ya viwanda, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo vijana wanafurahia, na hata ambao wameweza kuhitimu mahali hapa wameweza kuwa ni chachu kwa vijana wenzao ambao wako mtaani ili kuweza kuja kujifunza katika vyuo vya ufundi vilivyopo Tanzania nzima.
Tunatoa kozi za aina mbili, kozi za muda mfupi na kozi za muda mrefu. Kozi za muda mrefu zinachukua miaka 2 na kozi za muda mfupi hizi zinachukua mwezi mmoja mpaka miezi 6 kulingana na mahitaji ya muhusika kamili. Lakini kitu kinachofanyika hapa kwa kuweza kuandaa vijana, nini kinafanyika? Kwanza, wanafunzi wanasoma kwa 60% kwa vitendo. Lengo kubwa la kufanya hivyo ni kuweza kwenda kuandaa wakitoka hapa waweze kujitegemea aidha kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri. Kwa hiyo na masomo mengine ni kama masomo ya ujasiriamali, stadi za maisha, ili wakitoka sasa waweze kukabiliana na maisha kwa ujumla.
Kwa upande wangu mimi ninaweza nikazungumzia au niende moja kwa moja kwa fani zilizopo hapa shuleni. Ninaamini kwamba mimi hasa nasomea masuala ya umeme, mtaalamu umeme, lakini najua kabisa kwamba tunachokipata hapa ni cha msingi na kinaweza kikatusaidia katika maisha yetu. Na nikienda mtaani kwa level 2 au ikitokea tu nimeishia level 2, najua kabisa uwezo wa kufanya kazi ninao na uwezo wa kujiajiri mwenyewe ninao. Na kwa upande au kwa mtu yeyote yule, ninaamini kabisa uwezo wa kujiajiri anao hata asipoendelea na level 3, na kile atakachokipata hapa anaweza akafanya kazi na kikamsaidia na kikasaidia jamii nzima pia.